Yes, ebana, karibu mwanamichezo katika update za kimichezo. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama na Moses Phiri wameonekana kuipasua sana klabu ya Simba, kwa baadhi kutaka waendelee kuwepo klabuni hapo, wengine wakisema waondoke zao. Awali ilielezwa kuwa baadhi ya wadau wa klabu hiyo wakiwemo baadhi ya viongozi na benchi la ufundi walitaka ishu za wachezaji hao zimalizike haraka na kwa kuwaacha waende zao, lakini imeonekana kizuizi ni mikataba yao. Hivi karibuni ilitolewa taarifa ya kusimamishwa kwa Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, huku Phiri ikielezwa ameandika barua ya kuomba kuondoka kwenye timu hiyo kutokana na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hata hivyo, chanzo cha kuhakika kutoka ndani ya Simba kinasema kila kikao kinachohusu ishu hiyo kimekuwa kikigawana wajumbe, baadhi wakitaka wachezaji hao wabaki na wengine wakitaka wachezaji hao waondoke. Taarifa zinasema Phiri bado yupo kwenye kikosi akiendelea na ishu zake kama kawaida, huku suala la Chama likiwa linasubiri kamati ya nidhamu kuimaliza, huku chanzo kikisema barua bado haijafika kwenye kamati. Kwa Phiri hakuna ishu kwa kuwa hata klabu haijawahi kuzungumza jambo lolote kuhusu suala lake na hata sisi hatujawahi kuona hiyo barua. Labda kama watu waliamua tu kuzusha, ndio maana hata mchezo wa mwisho alikaa kwenye benchi na mazoezini hajawahi kukosa. Ishu ya kukosa nafasi ni ya mchezaji mwenyewe, anatakiwa kupambana. Sasa kama utaona mchezaji anakosa nafasi anaomba kuondoka, huyo sio mpambanaji. Inachotakiwa ni yeye kuonyesha juhudi na kila mmoja anamwamini Moses Phiri kuwa ni mchezaji mzuri. Nafikiri hata kwenye Mapinduzi ataonekana, ingawa kwa hali ya kawaida anaonekana hana furaha na amekuwa akiwatumia watu wake wa karibu kutaka kuondoka ndani ya Simba. Chama kwenye Mapinduzi ana asilimia ndogo sana, kwanza haendi mazoezini na anaonekana anawaza maisha mapya nje ya Simba, lakini shida ni kwa kuwa ana mkataba hadi mwisho wa msimu huu. Simba hawawezi kumwacha kwa kuwa atalipwa fedha nyingi, lakini ofa ikitoka nje hata sasa naona atauzwa tu, kilisema chanzo cha kuaminika ndani ya Simba Sports Club, ambao baada ya kuwepo kwa mgawanyiko kati ya wajumbe baadhi wanapokaa vikao ili kujadili ishu ya hawa wachezaji wawili, Moses Phiri kuandika barua ya kuondoka Simba, lakini pia Chama aliyesimamishwa sakata lao limekuwa gumu kulimaliza. Ni hayo machache ambayo nimekusogezea hapa. Je, Mwamba Lusaka aondoke, Phiri aondoke?